Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri basi utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri na kufikiri vizuri na kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu katika uchambuzi wa kitabu cha Warumi. Naamini hii ni wiki yetu ya pili na kipindi chetu ni kipindi cha 6, na tumekwisha kuangalia mambo kadha wa kadha, na siku ya leo pia tutaendelea kuangalia kitabu cha Warumi. Kama nilivyokuambia, ni kitabu ambacho Mtume Paulo aliandika waraka huu katika viwango vya hali ya juu. Wanatheolojia wanatuambia ni masterclass, maana yake ni kazi iliyotukuka. Kwa hiyo na leo pia tutaendelea kusonga mbele na kuangalia kile ambacho kiko mbele yetu. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanapatikana katika YouTube, pia channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale unaweza kusubscribe, lakini pia tafadhali utakapoangalia video yoyote usisahau kulike pamoja na kushare. Na kama hujasubscribe pia uweze kusubscribe. Na kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza kutuma ujumbe mfupi tukasema niunge, nawe ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Tuma ujumbe mfupi tukasema niunge, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo basi napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza, waweze kufuatilia, waweze kujifunza, waweze kujengeka na imani zao ziweze kukua pia na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Pia natoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya usaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Usiache kuomba kwa ajili ya wasaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, kuhakikisha kwamba kweli ya Kristo inafikia watu wengi zaidi kwa muda mfupi zaidi. Na njia mojawapo ni kuipeleka kwa njia ya redio. Njia mojawapo ni kupeleka kwa mitandao ya kijamii, kwamba kwa njia ya redio tunafikia watu walioko vijijini ambao njia za mawasiliano sio nzuri, lakini kwa njia ya mitandao ya kijamii tunaweza kufikia mtu yeyote mahali popote alipo duniani. Kwa lugha nyingine, tunalenga zaidi wale watu ambao hawazungumzi lugha ya Kiingereza na labda hawazungumzi pia lugha ya Kifaransa, na kwa maana hiyo wanakosa kupata mafundisho yenye ubora. Kwa hiyo ndio maana tumejikita zaidi kupeleka mafundisho kwa njia ya Kiswahili. Baada ya kusema hayo basi, moja kwa moja nataka tuende kwenye Warumi mlango wa kwanza. Kumbuka tumekuwa tukiangalia mambo kadhaa, sitarudi nyuma tena, lakini kipindi kilichopita tulikuwa tukiangalia kwenye Warumi mlango wa kwanza mstari wa 8 hadi wa 15, na tuliona mambo kadhaa ambayo Mtume Paulo alikuwa anayazungumza. Nitaanza kusoma tena haraka haraka alafu tutapiga hatua mbele. Anasema hivi: kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anawasifia Warumi, kanisa la Rumi. Nakumbuka nilikwambia Mtume Paulo alikuwa hajakutana na hawa Wakristo wa Rumi. Kwa hiyo anawaandikia barua watu ambao hajakutana nao. Lakini maana yake ni kwamba kazi hii ama kanisa hili la Rumi limezaliwa kupitia wanafunzi wa Paulo, ama kupitia watu waliokaa chini ya Paulo akapeleka injili kule. Kwa hiyo anawaandikia na anasema imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima. Sasa kumbuka nilikwambia tunapozungumza imani haswa katika Agano Jipya, siku zote imani imejikita kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo unaposoma neno imani ama unaposoma kuamini, mara nyingi imejikita kwa Yesu Kristo. Na kama sio hivyo ni kwa Mungu, kwa sababu imani sio katika kitu, imani sio katika mchakato. Imani siku zote ni katika mtu. Unamwamini mtu, maneno ya mtu utayakubali na kuyapokea kama unamwamini huyo mtu. Kama haumwamini huyo mtu, maneno yake pia huwezi kuyaamini. Kwa lugha nyingine, chimbuko la kuamini maneno ya mtu ni mtu mwenyewe. Na hapa ndipo ambapo Wakristo wengi wanafanya makosa. Wakristo wengi wanakimbilia kusema naamini neno la Mungu, lakini pasipo kutaka kumjua huyu Mungu na kumwamini huyu Mungu, pasipo kutaka kujua huyu Mungu anatendaje kazi, anafanyaje kazi. Na ndio maana kwa mfano unaona Musa anawambia Mungu, nifundishe, anasema umesema nimepata neema mbele zako, na kusihi nifundishe njia zako, nijulishe njia zako, ili nizidi kukujua, ili nizidi kupata kibali mbele zako. Kwa hiyo kumjua Mungu ni kujua njia zake. Unapojua njia zake na jinsi anavyotenda kazi, basi nafungua mlango wa wewe kumjua yeye. Kwa hiyo imani katika muktadha wa Agano Jipya siku zote imejikita kwa Yesu Kristo. Kuamini siku zote kumejikita kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo huwezi ukasema una imani ya kupona kama huna imani katika mponyaji. Huwezi ukasema una imani ya kufunguliwa kama hauna imani katika mfunguaji. Kwa hiyo siku zote ndivyo inavyofanya kazi. Kwa hiyo muktadha wa imani siku zote ni kumwamini Yesu Kristo. Basi kwa hiyo anaendelea anasema, mstari wa 9 anasema kwa maana kwa hiyo anasema imani yenu inahubiriwa ulimwenguni mote. Alafu 9 anasema kwa maana Mungu ni mwabuduye kwa roho yangu katika injili ya mwana wake, ni shahidi wangu jinsi niwaitajavyo pasipo kukoma. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anasema Mungu ni mwabuduye kwa roho yangu katika injili ya mwana wake. Kwa lugha nyingine, baada ya kusikia injili ya mwanae mpendwa Mungu ambaye tumeona ni wa ukoo kwa Daudi, ambaye tumeona kwamba alipakwa mafuta kuwa mfalme, anasema sasa kwa sababu ya hiyo injili na ndio msingi wa imani yake, anasema anamwabudu huyu Mungu, na anasema anawataja ama anawaombea wa kanisa la Rumi pasipo kukoma. Anasema siku zote katika sala zangu nikiomba nije kwenu hivi karibu, Mungu akipenda kuifanikisha safari yangu. Sasa niseme kitu kimoja kuhusu hapo mstari wa 10, anasema siku zote katika sala zangu nikiomba nije kwenu hivi karibu, Mungu akipenda kuifanikisha safari yangu. Kuna swala moja nataka nilizungumze tu kidogo hapa, liko nje kidogo lakini nafanana kidogo na hapa. Watu wengi wananiuliza, wanasema, mtumishi, nimekaa kwenye maombi, nilikuwa namuomba Mungu aniambie niende nikahubiri wapi, niende nikafundishe wapi. Hili ni kosa rafiki, kwa sababu ukisoma Biblia utaona kwamba Bwana Yesu alisema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Nendeni ulimwenguni mote. Kwa hiyo agizo la Bwana Yesu, nenda ulimwengu wote. Sasa ukisoma kwa mfano, ukaenda ukasoma Matendo ya Mitume 16, kama kuna mahali Mungu hataki kwenda atakwambia usiende. Kwa mfano tunaona wakina Paulo walitaka kwenda Misia, wakaambiwa wasiende. Wakataka kwenda Galatia, wakaambiwa wasiende. Kwa sababu alafu baadaye wakaja wakaruhusiwa. Kwa nini aliambiwa wasiende? Inawezekana hayo maeneo waliotaka kwenda watu walikuwa hawako tayari bado kuweza kupokea injili aliyokuwa nayo Paulo. Ndio maana akazuiwa. Lakini otherwise agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ni kwamba nendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo kuwa tayari kwenda popote. Huwa nawaambia watu hivi, nikialikwa mimi kwenda kufundisha ama kuhubiri mahali, naangalia kalenda yangu. Kama kalenda inaruhusu naenda. Sianzi kusema ngoja niingie kwenye maombi niombe nimuulize Mungu kama niende nisiende. Maanake kama hataki niende ataniambia. Akitaka niende ataniambia. Kuniambia kuhusu kwenda alishasema nenda, nenda ulimwenguni mote. Kwa kama kuna eneo anaona kwamba usiende wakati huo ataniambia. Unajuaje? Very simple. Nitapata uzito ndani mwangu. Nitaanza kupata uzito ndani mwangu. Kila nikiangalia nitakuwa sioni nikiwa mahali pale kwa wakati nilioambiwa. Kwa hiyo naweza nikasogeza mbele, naweza nikaahirisha, lakini otherwise tumeagizwa kwenda ulimwenguni mote kuhubiri injili. Kwa hiyo nisema niliweke hilo sawa. Kwa hiyo mstari wa 11 anasema kwa maana ninatamani sana kuwaona nipate kuwapa karama ya rohoni ili mfanywe imara. Yaani tufarijiane mimi na ninyi, kila mtu kwa imani ya mwenzake, yenu na yangu. Kwa lugha nyingine, Mtume Paulo anasema nikija nataka niweke mikono juu yenu, niachilie karama za rohoni. Alafu kwa kufanya hivyo tutakapokutana tutafarijiana kwa kila mtu na imani ya mwenzake. Kwa lugha nyingine iko hivi, tunaweza tukawa tuko watu watatu na wote imani yetu ni katika Yesu Kristo na wote tunamwamini Yesu Kristo, lakini ikaja kwamba kuna maeneo ambayo mmoja wetu ana ujasiri zaidi, imani yake inatenda kazi vizuri zaidi kwa Yesu Kristo. Kwa mfano labda unakuta mwingine kwenye uponyaji, mwingine amefanyia mazoezi vizuri kwenye eneo la kufungua watu, mwingine kwenye kufundisha. You see? Kwa hiyo anasema tunapokutana hawa watu watatu watakapokutana, maana yake ni kwamba wanajengana. Kwamba nikikaa mimi kama labda ni mzuri kwenye kufundisha lakini sio mzuri kwenye uponyaji na kufunguliwa, nikikaa na mtu ambaye ni mzuri kwenye uponyaji, napokaa chini ya uwepo wake nikaanza kuwa na ushirika naye, inafungua mlango wa mimi kuanza kufanya vizuri pia kwenye eneo la uponyaji.
Nikikaa na mtu ambaye ni mzuri katika eneo la kufungua watu, ninapofanya ushirika naye, napoanza kuzunguka naye, napoanza kushirikiana naye, inafungua mlango wa mimi kuanza kuwafanya vizuri katika eneo la kufungua. Hali kadhalika huyu anayefungua labda hajui kufundisha, ama huyu anayeponya labda hajui kufundisha, napokaa na mtu ambaye ni mzuri katika kufundisha, inawafungulia uwanda na wao waanze kuwa wazuri katika eneo la kufundisha. Kwa hiyo ndio maana anasema ule mstari wa 11, yaani tufarijiane mimi na ninyi, kila mtu kwa imani ya mwenzake, yenu na yangu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunajengana kwamba wewe ni mzuri kwenye miujiza, mimi labda ni kwenye uponyaji, lakini kwenye miujiza sijafanya vizuri bado. Kwa hiyo nikikaa na mtu anafanya miujiza inakuwa hivyo. Kwa mfano, nikienda kwa mtu ambaye anatumika sana kwenye eneo la unabii, nikifika tu kwenye edha nyumbani kwake ama tukawa tumekaa pamoja mahali tunaongea, ghafla na mimi kiwango changu cha kutembea katika kuona rohoni na kuanza kusikia kinaongezeka, kwa sababu niko na huyu mtu. Kwa sababu kwa lugha nyingine natembea chini ya uwanda wake ambao yeye anatembea. Ndicho ambacho kinazungumzwa hapa. Na ndio maana saa nyingine napata huzuni sana napoona Wakristo haswa watumishi wakiona mwingine anatumika vizuri kwenye eneo fulani, badala ya kujaribu kuwa naye karibu ili waweze kutap, waweze kuambukizwa huo upako, badala yake wanakaa mbali, wanamuogopa, badala yake wanamkimbia, badala yake wanaanza kumsema vibaya, badala yake wanaanza kumshutumu, wakati ilitakiwa wakae karibu. Kwa mfano, unakumbuka kwenye Samueli wa kwanza kama sikosei mlango wa 19, wakati Sauli anatafuta kumuua Daudi, akatuma watu waende wakachunguze kwamba Daudi yuko wapi. Then Daudi alikuwa yuko pamoja na Nabii Samueli, na Nabii Samueli alikuwa anafundisha watu kufanya unabii. Kwa wale wapelelezi walivyoenda, na wao wakakamatwa na ile roho ya unabii, wakaanza kutoa unabii. Baadaye akatuma watu wa pili, nao wakakamatwa na roho ya kutoa unabii. Baadaye Sauli mwenyewe mwenye hasira ambaye anataka kumuua Samueli, anataka kumuua na Daudi, akaamua kwenda mwenyewe. Na alivyokwenda kwenye pale walipokuwepo wale, na yeye roho ya unabii ikamkamata juu, akaanza kutoa unabii. Kwa hiyo fikiria, huyu ni mtu ambaye alikuwa na hasira, anatafuta kuua, lakini amefika pale kwa sababu ya mazingira yalivyokuwa, kwa sababu mazingira yalikuwa yamegubikwa na roho ya unabii, naye akaanza kutoa unabii. Kwa hiyo unaweza kuona ni njia nyepesi sana ya kuweza kukua. Anyway, kwa hiyo mstari wa 13 anasema hivi, lakini ndugu zangu, sipendi msiwe na habari ya kuwa mara nyingi nalikusudia kuja kwenu, nikazuiwa hata sasa, ili nipate kuwa na matunda kwenu ninyi pia, kama nilivyo nayo katika mataifa mengine. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anasema mimi nilitaka kuja kwenu lakini nimezuiwa. Kuna sehemu nyingine ukisoma utaona anazungumzia maana kuzuiwa hapo unaweza kutafsiri namna nyingi. Mmoja wapo, kitu cha kwanza, Wakristo wengi wanapenda kukimbilia kusema shetani amezuia. Na ni kweli kuna sehemu Paulo anasema shetani alinizuia. Nadhani kwenye Wathesalonike, wala hiyo haina mjadala. Lakini pia kuna wakati mwingine amezuiwa kwa maana ya roho amemwambia usiende. Si usio mwepesi sana kukimbilia tu kusema shetani, kile kitu ni shetani. Wakati mwingine ni roho anakuambia usiende sasa hivi kwa sababu hawa watu hawako tayari kupokea. Ama haya mazingira sasa hivi huko unakoenda mazingira sio mazuri sana, mazingira labda ni hatarishi na kadhalika. Kwa hiyo anasema usiende kwanza, subiri kwanza. Na wakati mwingine ni ibilisi anazuia. Kwa mfano tunafahamu Paulo alipokuwa akienda kwenye miji mbalimbali, walikuwepo Wayahudi ambao walikuwa kazi yao ni kumpinga, wanampiga kwa mawe, wanatafuta kumuua. Kwa hiyo wanazuia kabisa asiingie katika mji. Na ngoja nikwambie, kwa mfano nafahamu mimi kuna sehemu ya miji, kwa mfano unakuta mtumishi amenialika, alafu wanakwenda wanabandika matangazo ya semina, na ni miji midogo, sio miji mikubwa, miji midogo tu ambao watu wengi wanajuana. Unaweza ukapiga picha, matangazo yanabandikwa saa 4 usiku ama saa 5 usiku, lakini ukifika asubuhi alfajiri matangazo yote yameng'olewa. Sijui kama unaelewa. Wamebandua matangazo yote yani. Unaona? Kwa hiyo kuna na unafahamu nyuma ya hiyo kazi ni ibilisi anafanya hiyo kazi. Na ndio maana saa nyingine tunapokuwa na mafundisho kwa njia ya redio kama hivi, wanakwama hao, ibilisi anaishiwa na sera namna ya kufanya. Kwa hiyo anasema kwamba natamani kuja kwenu lakini sikupata nafasi ama siku hiyo. Kwa hiyo kuzuiwa kwenda mahali kuhubiri inaweza ikawa wakati mwingine ni Roho Mtakatifu, ukisoma Matendo ya Mitume 16 utaiona, lakini wakati mwingine inawezekana ikawa ni shetani mwenyewe anakuzuia. Kwa hiyo ni vyema ukacheki na Roho Mtakatifu ukajua kipi ni kipi. Sasa tukaangalia ule mstari wa 14, anasema hivi. Anasema nawiwa na Wayunani na wasio Wayunani, nawiwa na wenye hekima na wasio na hekima. Kwa hiyo nikueleza hiki kitu kwamba Paulo anasema ana deni. Ana deni kwa watu ambao ni Wayunani na watu ambao sio Wayunani, kwa sababu Rumi walikuwa ni Wayunani. Kwa hiyo anasema nawiwa, anasema nawiwa na Wayunani na wasio Wayunani, Nawiwa na wenye hekima na wasio na hekima. Kwa hiyo anasema nawiwa na makundi yote haya, kwamba Wayunani na ambao sio Wayunani, wenye hekima, ama ungeweza kusema kwamba wenye elimu na wasio na elimu, ungeweza kusema wenye uwezo na wasio na uwezo. Anasema nawiwa na watu wote hawa. Na natamani rafiki, tungefika mahali mimi na wewe tukaanza kuona kwamba tuna deni ndani ya mioyo yetu, kwamba baada ya kuijua kweli ya Kristo tukaanza kuona kwamba tuna deni la kuwafikishia watu wengine hii kweli, kwamba tuna huu mzigo, kwamba Mungu ametupa fursa ya kujua kweli yake kwa kusudi maalum. Hakutupa fursa ya kujua hii kweli kwamba hii kweli iishie kwetu tu. Alitupa fursa ili nini? Ili sisi tuweze kuwa mlango wa yeye kuweza kufikia watu wengine. Sisi tuweze kuwa njia ya yeye kuweza kufikia watu wengine. Sisi tuweze kuwa daraja la yeye kuweza kufikia watu wengine. Sijui kama unanielewa kitu ninachokizungumza rafiki. You see, Wakristo wengi hawaliangalii hivi. Wakianza kukutana na kweli ya Kristo wanaifurahia mno kiasi kwamba wanasahau kuwa na mzigo na wengine. Sasa kuna wengine mtaniambia kwamba nimejaribu kwenda kuwapelekea wengine hii kweli ya Kristo, wanakataa, wanapinga. Sasa nitakueleza kwa nini wanapinga. Wanapinga kwa sababu hawa watu unawaendea, haswa ambao wanajiita Wakristo, kumbuka hawa watu wanafikiri kama Adamu, hawafikiri kama Kristo. Si kwenye kitabu cha Ushindi katika Vita vya Kiroho nimeliandika hili. Kama ukupata nakala yako, hakikisha umepata nakala yako, Ushindi katika Vita vya Kiroho. Si tuna watu makundi mawili hapa duniani. Kuna kundi la kwanza ambao wanafikiri kama Adamu, na tuna kundi la pili, ama niseme hivi, kuna kundi la kwanza ambao wanafanana na Adamu. Hawa ni watu wote ambao wamezaliwa na mwanamke na hawajazaliwa mara ya pili. Na tuna kundi la pili ambao wanafikiri kama Kristo. Hawa ni watu wote waliozaliwa mara ya pili, ambao wamezaliwa kwa neno na kwa Roho. Sasa issue tulionayo ni kwamba katika hawa ambao wanafanana na Kristo, ambao wamezaliwa mara ya pili, kwa bahati mbaya hawajafundishwa kufikiri kama Kristo ambaye wanafanana naye. Bado wanafundishwa kufikiri kama Adamu ambaye hawafanani naye. Walikuwa wanafanana na Adamu kabla ya kuzaliwa mara ya pili. Na hili ndio kosa ambalo watumishi wanafanya kila siku. Na ndio maana tukija tukaanza kujaribu kurekebisha, watu wengine wanakasirika, watu wengine wanakwazika, lakini unakwazika pasipo kusikiliza. Ndio maana kwa mfano, mtu aliyezaliwa mara ya pili huwezi ukaanza kumfundisha habari ya kuvunja madhabahu, kwa sababu hana hiyo madhabahu. Amekuwa kiumbe kipya baada ya kuzaliwa. Kabla ya hapo, wakati anafanana na Adamu, kabla ya kuzaliwa mara ya pili, ungeweza ukazungumza hiyo habari. Lakini baada ya kuzaliwa mara ya pili, huyu mtu anasema ya kale yote yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Ndio maana unaona mafundisho kama hayo hayawezi kumsaidia Mkristo. Kuvunja madhabahu, mafundisho ya toba ya mzaliwa wa kwanza, mafundisho ya kuvunja laana, hayawezi kumsaidia Mkristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu Mkristo alipozaliwa mara ya pili anafanana na Kristo. Kwa hiyo kilichotakiwa ni nini? Kilichotakiwa ni kwamba huyu Mkristo ambaye amezaliwa mara ya pili alitakiwa afundishwe ukweli, kwa sababu Bwana Yesu anasema kwenye Yohana 8:31-32, anawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kinachoweka watu huru, rafiki, ni kweli, sio kuombewa. Yes, nikikuombe. Okay, twende taratibu. Najua unasema unazungumza kitu kigumu sana. Ngoja nikueleze kitu kimoja rafiki. You see, mtu anapoingiwa na pepo ama anapoingiwa na ugonjwa ama anapoingiwa na tatizo lolote, na nizungumze zaidi kuhusu mapepo, maana yake ni kwamba kuna kitu kilisababisha huyo pepo akamwingia huyo mtu. Nitoe mfano mmoja. Kwa mfano, mtu anapoumwa na tumbo la kuharisha, maana yake ni kwamba kuna kitu ambacho amekula au amekunywa ambacho ndio kimesababisha hilo tatizo la kuharisha. Kwa hiyo daktari mzuri sio tu kwamba atakimbilia kuandika dawa kwa huyu mtu, atatafuta kudadisi ajue ni kitu gani kilisababisha huyu mtu aweze kuharisha. Ili nini? Ili anavyompa dawa ambayo ndio kuombea watu na kutumia nguvu ya Mungu kuvunja na kufukuza mapepo, then amwelimishe pia asije akarudi kwenye yale mazingira machafu na kula au kunywa kile kitu, alafu baada ya kula dawa akarudi na tatizo tena. Ndio maana Bwana Yesu anasema pepo mchafu anapomtoka mtu anaenda kutafuta nchi kavu, akikosa anasema nitarudi kwenye nyumba yangu ya zamani. Akuta ile nyumba iko safi tupu, imesafishwa na haijakaliwa na mtu yote. Anaenda kuchukua mapepo saba walio wabaya kuliko yeye, wanakuja kukaa ndani ya huyu mtu, na hali ya huyu mtu inakuwa mbaya kuliko ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo alichokuwa anazungumza nini? Anazungumza kwamba tukimfukuza pepo akaondoka, kama hatujamsaidia huyu mtu namna ya kufikiri upya, akaanza kufikiri kwa kukubaliana na kweli ya Kristo. Anasema ibilisi pepo ataenda kuchukua mapepo wenzake, atarudi ndani ya huyu mtu na hali itakuwa mbaya. Sijui kama unanielewa rafiki. Kwa sababu kwamba umeshikwa na pepo, sababu kwamba mapepo yamekuja yakaleta kifungo kwenye maisha yako, yakaleta magonjwa kwenye maisha yako, maana yake kuna tatizo lililosababisha hawa mapepo wakaja.
Na tatizo huwa ni katika kufikiri. Ndio maana Bwana Yesu anapoanza kuhubiri Injili anasema tubuni, maana yake badilisheni namna mnavyofikiri na kuamini Injili. Ndio maana kina Paulo wanasisitiza sana habari ya kufanywa upya katika kufikiri kwetu. Kwa sababu gani? Kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya kufikiri, kuamini na edha kushikwa na mapepo ama kuwa huru kutoka katika mapepo. Kinachoweka nafsi za watu huru, kwa mfano ukisoma kwenye moja kuonyesha kwenye Yakobo 1, kwenye Yakobo 1, Yakobo 1 na mstari ule wa 21. Angalia anavyosema. Anasema hivi: kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani yenu liwezalo kuokoa. Sasa najua kwenye Biblia SUV anasema liwezalo kuokoa roho zenu. Tafsiri hiyo ni mbovu, ilitakiwa nafsi. Ambapo kwenye nafsi kuna nini? Kuna maamuzi, kuna hisia pamoja na fikra ama nia. Then sikia anavyosema katika tafsiri ya neno. Anasema kwa hiyo ondoleeni mbali uchafu wote na uovu ambao umezidi kuwa mwingi, mkalipokee kwa unyenyekevu lile neno lililopandwa ndani yenu ambalo laweza kuokoa nafsi zenu. Kwa hiyo nafsi ya mtu rafiki inafunguliwa kupitia neno. Hata hiyo nguvu ya Mungu tunayoachilia juu yako kwa ajili ya uponyaji na kufunguliwa ni kwa sababu tunafanyia kazi neno. Lakini tukishakuombea pepo akaondoka, alafu wewe usifanye maamuzi ya kubadilisha kufikiri kwako, huyo pepo atarudi, sio yeye mwenyewe, atarudi na wenzake ambao ni wabaya kuliko yeye. Kasome Luka 11, Bwana Yesu anaeleza hilo vizuri sana. Tunaenda sawa rafiki? Luka 11, Mathayo 12, Bwana Yesu anaeleza vizuri sana. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu watu wakabadilisha namna ya kufikiri. Ni muhimu watu wakafundishwa kufikiri upya. Ili jambo ni la muhimu sana rafiki. Kwa hiyo hatuwezi tukalichukulia tu juu. Kwa hiyo point yangu ilikuwa nini? Point yangu kwamba unapoenda kuwahubiria watu Injili, unapoenda kuwaambia wakakataa, ni kwa sababu wao wanafikiri kama Adamu na hawafikiri kama Kristo. Na maadamu Mkristo anafikiri kama Adamu, ataendelea kuwa mateka wa Ibilisi. Kumbuka Ibilisi alipoenda kumjaribu Adamu pale bustani ya Eden, Ibilisi alishinda. Lakini Ibilisi alipoenda kumjaribu Yesu Kristo pale nyikani, Ibilisi alishindwa. Kwa hiyo Ibilisi anafurahia kukutana na mtu anayefikiri kama Adamu na wala sio mtu anayefikiri kama Kristo. Na ndio maana Ibilisi atafanya mbinu zote kuhakikisha kwamba watu wa Kristo hawafikiri kama Kristo. Kwa sababu akikutana na Mkristo anayefikiri kama Kristo, Ibilisi hana lake, lazima aangukie pua. Tunaona sawa rafiki? Kwa hiyo unapoenda kumpelekea mwingine habari za mafundisho ya Kristo ukaona anapinga, unachotakiwa kufanya ni nini? Usikasirike. Ukirudi nyumbani, fanya maombi kwa ajili yake. Tumia Waefeso 1:17 hadi 18 na Wakolosai 1 mstari wa 9. Omba macho ya moyo wake yaweze kutiwa nuru, aweze kupewa roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua Mungu pamoja na Yesu Kristo. Omba huyu mtu ajazwe na maarifa yote ya Mungu ndani mwake. Ukishaomba, then rudi tena, nenda kamshuhudie. Akikataa, no problem. Rudi tena, fanya maombi kwa ajili yake. Ikikulazimu, funga kwa ajili yake. Funga kwa ajili yake. Alafu unaomba. Alafu ukishamaliza kuomba, labda siku moja, siku mbili, umeomba masaa mawili matatu kwa ajili yake, nenda tena kazungumze naye habari za Kristo, mafundisho ya Kristo, umuhimu wa kufikiri kama Kristo na wala sio kufikiri kama Adamu. Mara nyingi utaona atalipokea hilo neno. Kwa hiyo usiwe mwepesi, wengi hawataki, na huu ni utaratibu kwenye Biblia. Ndio maana ukisoma kwenye Samueli wa kwanza 12:23, Nabii Samueli anasema kwamba mimi nisimtende Mungu dhambi kwa kuacha kuwaombea na kuwafundisha katika njia ipasayo kuiendea. Kwa hiyo unaona maombi na kufundishana kunaenda hand in hand. Kwa hiyo unapoenda kumwambia ndugu yako habari za mafundisho ya Kristo akakataa, omba kwa ajili yake. Omba sawa sawa na Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 na wa 18 na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9. Ukishaomba kwa ajili yake, then nenda kamweleze tena. Akikataa, rudi omba tena. Then funga hiyo nguvu ya giza ambayo imekamata moyo wake na fikra zake. Fungulia nuru ya Kristo, nuru ya Injili ya utukufu wa Kristo katika moyo wake. Alafu nenda tena kamweleze. Akikubali umempata, akikataa usikonde, rudi fanya maombi kwa ajili yake tena. Hii ni vita rafiki, hii ni battle, ni kati ya ufalme wa nuru unapambana na ufalme wa giza. Huyu ndugu unaenda kumfuata ni mateka, yuko chini ya ufalme wa giza. Fikra zake zimekamatwa, Ibilisi ametia ngome katika fikra zake. Kwa hiyo bila wewe kuomba hatuwezi kutoboa. Na ndio maana ni muhimu kwa wanafunzi wote wa Kristo mnaosikiliza haya mafundisho, muwe na tabia ya kuomba kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli. Ombeni macho ya mioyo yao yaweze kutiwa nuru. Waombeeni sawa sawa na Waefeso 1:17-18 na Wakolosai 1:9. Ukifanya hivyo utaanza kushangaa watu ambao wataanza kukubali haya mafundisho. Wataanza kuona ya kuna tofauti kweli. Kweli natakiwa nifikiri kama Kristo na wala siwezi kufikiri kama Adamu. Kwa sababu Wakorintho wa kwanza 2:14 anasema mtu wa tabia ya asili Hawezi kuyapokea mambo ya roho, kwa maana kwake hayo mambo ni upuuzi, kwa maana yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Na hapo ndo nafasi ya kuwaombea inapokuja. Kwa hiyo rafiki, usichukulie tu hivi hivi kwamba umesikia ufunuo umefurahia, kwa hiyo unaenda kuambia. No, chukua hatua ya kuwaombea pia kabla ya kwenda kuambia. Sasa muda wetu umeisha, tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.